Stamina Showboy Stamina, msanii wa hip hop kutokea nyumbani Tanzania 245 au sio bana, ameweza kuingilia kati suala la Ally Kamwe ambalo limeonekana kwa siku ya jana kuenda kusumbua zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Jana alimeweza kutrend kinoma au sio bana. By the way, aliweza kufungua kupitia IG yake moja kwa moja kupitia Insta story alichokiandika Showboy Stamina, yeye aliandika, ngoja nikusomee kilichoandikwa na Stamina kwa siku ya jana bana. Aliandika, mtaani maisha ni magumu, mnapokatiza riziki za vijana muwe mnaangalia nyuma yao, kuna watu wanategemea, kuna watu wanawategemea. Huyu Ally Kamwe ni mpambanaji kama wapambanaji wengine tu, mpira sio uadui. Kazi hiyo mnayoisimamisha juzi tu amemjengea mama yake nyumba, mpaka vijana wale unga au wawe vibaka ndio mfurahi. Au bana, ni maoni ya kwake Stamina Showboys ambaye amekuwa ameshia kupitia bana IG yake. Tufahamu komenti chache juu ya hichi kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa siku ya jana kupitia IG yake. Huyu anasema kosa ni kutangaza mafanikio yake Bongo, wivu umewatawala sana. Huyu anakuambia ila nyumba ile imezua maadui wengi sana. Huyu anakuambia kwa hiyo mtu maisha yakikushinda kimbilio ni unga, sema dogo yasamehewe. Anakuambia Stamina mwambie aache ujinga, kama Ally Kamwe amefanya kosa basi lazima atumikie adhabu, ingekuwa hivyo hata jela kusingekuwa na wafungwa. Kwambia sasa hujui kijana kosa mpaka lipeleke afungiwe mpira mwenzio. Hiyo nakwambia ndio, hiyo nakwambia hata kama ila kuna muda watu wasiongelee upande moja tu. Kama Ally Kamwe kaonewa, ila vijana pia wao wanaangalia wanapotafuta nafasi ambazo zinasaidia kuendesha maisha yao. Hiyo nakwambia Shafi afungiwe na alikuwa na familia pia. So bana, ni Watanzania ambao wametoa komenti zao kuhusiana na issue ya Ally Kamwe ambayo imeweza kuhappen kwa siku ya jana. Keep enjoying.